Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, kama ambavyo unafahamu kwamba sasa hivi kwenye michezo anazungumzwa zaidi mnyama Simba ambaye ana shughuli nzito Jumapili hii ya Aprili 17, mchezo wa robo fainali ya kwanza kombe la shirikisho Afrika dhidi ya miamba Orlando Pirates kutokea Afrika ya Kusini. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo na hapa ninaye shabiki mkubwa kabisa wa Simba, mwamba ambaye ana maneno yake fulani hivi ukimsikia unapata burudani, Mzaramo wa Simba. Tazungumza naye mambo mengi kuelekea mechi hii. Mzaramo, vipi ndugu yangu?
Safi, mambo.
Shwari. Vipi unaonaje upepo unavyouona ukiangalia Orlando akikanyaga kwenye ardhi hii, wana namna yote ya kutoka salama?
Kwenye ujue tumeamua, tumejipanga na tuna morali ya kufanya jambo letu. Orlando anapoingia hapa kutoka salama ni haiwezekani. Pumzi ya moto lazima itamfikia. Mwache aje, lakini kwa Mkapa, tukisema kwa Mkapa watu wengine wengi unakuwa mwili unasisimka ukisikia kwa Mkapa tu. Lile neno mtu kalitamka kwa lafuzi nzuri tu, yani mwili lazima utetemeke kidogo, kwamba kwa Mkapa tutapatendea haki kama tunavyopatendeaga. Kwa hiyo tunamkaribisha Orlando aje. Unajua sisi pale kwa Mkapa ndo nyumbani, kwa hiyo aje. Hata Mnyakyusa akasema kunuko kukaja kuisan miena kubuja kitali. Sisi hapa nyumbani kwa Mkapa. Akija na nguo zake basi ataondoka hana nguo. Kwa hiyo tunamkaribisha aje kwa Mkapa aone kitakachomkuta.
Kuna watu wana hofu kwamba Orlando Pirates timu kubwa, imeshaikuwa bingwa Afrika, ina fedha nyingi na nini. Nyie kama Simba mkienda mnapokwenda kukutana na timu ya namna hii, hampati hofu ya aina yoyote?
Hatupati na mifano tunayo, kwa sababu siwezi kusema Orlando ni timu kubwa yenye hela nini nikakosa kumzungumzia Al Ahly. Al Ahly ni timu kubwa wenye hela, lakini hapa kwa Mkapa pumzi ya moto ilimwangukia. Kwa hiyo Orlando ni wa kawaida sana. Kwa hiyo tuko tayari, kitakachoonekana kwa Mkapa ni kumpa pumzi ya moto, kumpiga, na tutapata ushindi mnono kabisa. Tupo kwenye maandalizi mazuri na tunahamasishana vizuri. Siku hiyo kwa Mkapa watu watakaofurika basi itakuwa ni chachu ya wachezaji kutupa ushindi uliokuwa sawia.
Na kwa kikosi ulichonacho, una uhakika kwenda nusu fainali?
Sio nusu fainali, tunataka tukacheze fainali na ikiwezekana tulete. Kwa sababu kikosi tulichonacho ni kizuri, na hii mechi sie ndo tunaichukulia kama fainali, kwa sababu tukishampiga huyu tunajua tunacheza fainali. Al Ahly Tripoli ni timu ya kawaida tu, hata ndugu yetu Biashara alimpiga tatu akashindwa kwenda kumalizia kule. Umeona Al Misri alikuwa enzi hizo, wakati timu zetu sisi hii ipo ya kawaida, alikujaga hapa kama unakumbuka, tukatoka 2-2, mvua ilinyesha na nini. Wakati huo kikosi chetu sisi kilikuwa kiko finyu, tunawategemea kina Paul Bukaba, kina Mwinyi Kazimoto, kina nani. Sasa hii Simba ya sasa hivi ni Simba ya kufanya vizuri. Kwa hiyo Al Misri aliingia kama kibonde, lakini Al Ahly Tripoli aliingia kama mbabe. Kwa hiyo Al Ahly Tripoli yeye ni tukimwangalia tu tunaona mpapai. Kwa hiyo tukipita hatua hii ile ya nusu fainali ni nani? Kwa hiyo lazima kwenye hatua hii tupigane kama tutakavyopiga kupigana tutakapofika fainali. Kwa hiyo hii Orlando ana kazi kubwa kutuzuia, kwa sababu kazi tutakayoifanya ni kubwa mno, na tunajua kabisa tukipita hapa basi huko kwingine itakuwa njia imenyooka, tutaenda fainali.
Watu wanasema gap huku kwenye ligi pointi 10. Mnyama mechi iliyopita hakupata ushindi dhidi ya Polisi. Ndio nguvu mnahifadhi kwa ajili ya taji hili, kwa sababu mnaona huku ndani kama kumekuwa kugumu hivi?
Ukiangalia mtu anayojiandaa na mechi inayokuja, yani mechi ambayo inayokuja ni muhimu mno, ambayo ameipania ile mechi, basi huku atapotea. Hata tukisema huyo mkubwa mwenzetu Orlando amecheza jana na ametoa draw, sasa yeye aliyocheza naye ni mkubwa zaidi au labda na yeye yupo kwenye maandalizi. Kwa hiyo kupoteza wakati unataka kwenda hatua nyingine ni kitu cha kawaida. Ndio maana hata kocha ulivyomuona alivyopanga kikosi cha kwanza alikuwa kapumzisha wachezaji wake, alafu baadaye ndo akaja kuamka. Lakini bahati haikuwa yetu, tumekosa magoli mengi, tumeshindwa kunaniu, lakini kivyovyote maandalizi yapo kule kwanza, kule ndo kwenyewe, huku tutarudi baadaye pindi kule tutakapokuwa tumejua wapi tumefika.
Na kwa namna ambavyo hali halisi unaiona wachezaji walionao Simba, kikosi cha Orlando, Benjamin Mkapa, watu wanasema mnyama amekuwa kama wa kwa Mkapa tu, akienda ugenini mambo yanakuwa magumu. Mara ya mwisho alikwenda kwa Madiba aliogelea 4. Na awamu hii vipi, mnaimaliza mechi mapema ama mtaenda kusubiri kuimalizia Soweto?
Kwa Madiba, ukizungumzia kwa Madiba tulipigwa kweli 4, lakini kuna mistake zinatokea ambazo lazima utazirekebisha. Tulienda Berkane tulipigwa 3. Tulipigwa huku pia tulipigwa 2 kwa Berkane. Tukaenda kwa ASEC tukapigwa 3. Ina maana vitu vile sisi vinatupa taswira fulani kwa huku tulipoingia. Ina maana ile haitajitokeza kwa sababu sisi tunayajua yale ya kufungwa mengi kule ugenini. Kwa hiyo sasa hivi tuna hakika kabisa huko tunapokwenda tunakwenda na mbinu nyingine kabisa, kwa sababu hata kocha ameona, je, haya yalotokea huku vipi tunayakinga haya ya. Kwa hiyo ina maana tutakapokwenda huko hayo hayatakuwa. Mechi tutaimaliza hapa, kule tutaenda kufanya finishing tu, kusummarize mwendo ambayo mwendo wa kumalizia mechi.
Kwa mnyama atapiga mpira wa aina gani kwenye mechi?
Hapa waje nani, biriani itakuwepo baada ya kupata ushindi tu. Biriani itakuwepo, pasi zitatembea sana. Ndio maana nikasema tutaonyesha kitu cha aina yake, kwa sababu baada ya kuwafunga utaona watu watakavyotawala na mpira, sio kama wenzetu unaangalia anacheza na mwadui sijui nani ndo anasambaza. Unatakiwa kusambaza ukiwa unacheza na wachezaji wazuri wanaolipwa hela nyingi. Kwa hiyo tutakifanya hivyo pindi tutakapokuwa tayari washalemaa. ASEC kama unakumbuka tulipiga pasi kama 35, alafu tukasema tukawafunge, tukawafunga. Kama uliona ile clip inayosambaa. Tulipiga pasi 35 hawajagusa, lakini tukasema sasa tunapiga pasi za kwenda mbele. Tukaenda mbele hawajagusa mpira mpaka tunawafunga. Kwa hiyo vile vitu ndio tutakavyovifanya kupitia Orlando. Wakati wa shalala tunapiga, tuna relax, wakifunguka wakija basi tutakuwa tunawafunga pia magoli ya aina hiyo.
Tumalize Mzaramo, kuwa mkweli kabisa. Unaiona nafasi ya mnyama Simba kutetea ubingwa wake wa ndani wa ligi ya NBC?
Bila shaka tutachukua, na tukisema waamini macho yao ndio hili litakalojitokeza. Mechi bado ziko zaidi ya 10, 11. Kwa hiyo tuna hakika tu mtu atakapopoteza mechi mbili, lakini akiwa na mechi nyingine yuko na sisi. Lakini pamoja na sisi tutakutana mara mbili kabla ya mechi zake kule, na hakika watavurugana. Na hiyo ninayokuambia, tukishaanza kumfungua sisi, basi na wengine wote wataona hili togwa la ngomani, kila mtu atajinywea. Togwa la ngomani ataona kila mtu atajinywea, kwa sababu sisi ndo tutaanza kuwafungua tarehe 30 kwamba hawa wanafungika. Tutakapowapiga sisi, basi na kila klabu iliyokuwepo hapa inacheza ligi watawafunga.
Hawajafungwa mechi yoyote, nyie mtawafungaje?
Sisi tuna kikosi kizuri, na ukiangalia tutakuwa tusharudi huko, tupo kwenye mapumziko sasa, tunasubiria kupangiwa tena hatua nyingine. Kwa hiyo tutakuwa na muda ile wa kuamua sasa tunaenda kufanya jambo. Kwa hiyo sisi, ina maana sisi kama hatuwezi kuwafunga basi kombe hatutachukua.
Sawa, huyu ni Mzaramo, shabiki wa Simba akieleza mambo mengi tu kuhusiana na timu yake ya Simba. Kumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi. Lakini tunao Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji wa jezi original kabisa na wana print pia jezi kwa bei nafuu, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia pale. Tunao Robi Sportswear, wauzaji wa viatu na raba kali za aina zote. Wao wanapatikana Kariakoo jirani na Big Boni Shell. Tunao pia Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Mnyama Simba. Na hizi za Simba ukichukua ile Visit Tanzania kwenye maduka yote ya Vunja Bei yanapatikana nchi nzima. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya X CMG. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.